Tukimwongelea Diamond Platnumz tunamuongelea msanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini sio tu msanii wa muziki wa Bongo Flava bali ni moja kati ya wale wasanii ambao wamejitahidi sana kuibadilisha game yetu ya Bongo Flava na muziki wa East Africa kwa ujumla. Ni moja kati ya wale wasanii ambao wamejitahidi sana kuupa thamani muziki wetu na kufanya mapinduzi kwenye game ya Bongo Flava na muziki wa East Africa kwa ujumla. Ni moja kati ya wale wasanii ambao wanajitahidi sana kuchukua muziki wetu kutoka Afrika Mashariki na kuupeleka sehemu fulani hivi duniani. Diamond Platnumz na wenzake wanajitahidi sana kufanya hili. Kwa hapa kwetu tukimwangalia mtu kama yeye mwenyewe Diamond Platnumz, tukamwangalia Vanessa Mdee, tukamwangalia Ali Kiba na wasanii wengine kadha wa kadha, wanajitahidi sana kuichukua Bongo Flava na kuipeleka duniani. Sasa tukimtazama Diamond Platnumz ambaye tunamuongelea kwa siku ya leo, ni mtu ambaye amejitahidi sana kufanya mapinduzi, amefanya vitu ambavyo ni vya tofauti, vitu ambavyo vinaonyesha dhahiri kauli yake ya kuichukua Bongo Flava na kuipeleka duniani inatimia. Amethubutu kufanya collab na wasanii ambao ni wasanii wakubwa na wasanii ambao wanasikika duniani kote. Tukimwangalia mtu kama Rick Ross anasikika dunia nzima, karibu dunia nzima. Ana ngoma na Diamond inaitwa Waka Waka. Tukamwangalia Omarion ni msanii mkubwa pia duniani, ana ngoma na Diamond inaitwa African Beauty. Kwa hiyo hawa wawili ni vielelezo au ni kielelezo tosha kwamba Diamond Platnumz anatimiza lengo lake la kuichukua Bongo Flava na kuipeleka duniani. Sasa tukitazama kwa siku ya leo, limekuja lingine lipya ambalo linaendelea kuthibitisha kauli ya Diamond Platnumz ya kuichukua Bongo Flava na kuipeleka duniani. Kupitia meneja wake ambaye ni Sallam SK amefunguka kupitia kipindi cha The Playlist cha Times FM kwamba Diamond Platnumz anakwenda kufanya collab na msanii Lil Wayne kutoka nchini Marekani. Lakini vile vile ameongeza na kusema kwamba Diamond Platnumz yuko kwenye mazungumzo pia na mtu kama Rihanna na Drake kwa ajili pia ya kufanya nao ngoma. Na hapa nanukuu maneno ya Sallam SK ambayo ameyatamka kupitia kipindi cha The Playlist cha Times FM. Amesema kwamba tupo kwenye mazungumzo na Lil Wayne, ngoma ipo tayari ya kufanya naye, atafanya na Diamond Platnumz. Kuhusu Rihanna na Drake bado. Hayo ni maneno ya Sallam SK kupitia Times FM. Sasa maneno haya yamevuta hisia za mashabiki wengi wa WCB na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kwa ujumla. Na mimi pia hii imekuwa ni habari njema kwangu ukizingatia jina la Lil Wayne kwenye muziki duniani. Wewe unaonaje swala hili? Pia funguka hapo chini kwenye comments, lakini vile vile usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu sana. Na wewe ambaye hauja subscribe, nikukumbushe tu, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, itatokea kengele, unagusa kengele hiyo na hapo utakuwa umetisha na umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali. Asante kwa kutazama. Ciao.
Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.